Naomba nizungumze machache kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye tamthilia ya Kombolela. Na hivi karibuni kumekuwa na rumors, nasema ni for a very long time kumekuwa na rumors kwamba bosi Abdul hivi, bwana Cholo vile, yani bwana Abduli na bwana Cholo mambo yanaiva, yani si unajua, na stories zingine kama hizo. Lakini pia baadaye akaja akahusishwa Salehe Classic ambaye ni Salehe wa Zamaradi TV, na kwa sasa hivi amepotea kabisa kwenye game na vitu vingine kama hivyo, na hatujui Salehe kwa sasa hivi anaendeleaje. Lakini shutuma kama hizi, shutuma nzito kama hizi ambazo zinamkumba bwana Abdul pamoja na Cholo wa Kombolela zinaweza kuwa kwenye makundi kadhaa, zinaweza kuwa na mlengo kadhaa. Jambo la kwanza, huenda labda Abdul mwenyewe ameamua kutengeneza tu stories ambazo zita catch our attention, tuendelee kuifuatilia ile tamthilia ya Kombolela na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuprove hilo, nikwambie tu kwamba zile voice note ambazo zimevuja na zimetapakaa kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wa TikTok, ndio watu wanapenda sana kupublisha mambo na vitu vingine kama hivyo. Sasa zile voice amezitoa nani? Na of course kama ni mtu ambaye ni very professional kwenye mambo hayo, bwana Abdul, niseme tu kwamba inawezekana ni mtu very professional kwenye mambo ya hayo ambayo tunayasema. Angewezaje kuzungumza comfortably namna ile na kutuma voice note na nini, pengine mpaka kutamani kulia na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupa tu dot kwa mtu mwenye akili zake timamu kwamba bwana Abdul anatuchezea mchezo. Lakini pia vile vile kipindi ambacho stories zinaendelea hakuna kauli yoyote kutoka kwa Cholo ambaye ni mtuhumiwa namba moja. Maana watuhumiwa namba moja ni Abdul na Cholo, si ndio? Kwa hiyo huyo mtuhumiwa namba moja hakuwahi kutokea kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu cha tatu, Salehe wa Zamaradi TV hajulikani alipo mpaka sasa hivi kwenye career yake. Yani sio kwamba haonekani kwenye TV, yani haonekani sehemu yoyote kwenye platform yoyote, na hii pia inaleta mashaka vile vile. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Salehe ndo amevujisha hizo voice note ama alitengeneza hiyo story na vitu vingine kama hivyo. Ni story tu huwa zinatengenezwa na ili kucatch attention. Mimi naamini hivyo, sijajua wenyewe wenzangu, lakini kwa mimi ninavyoona nafikiri kuna kitu kinachezwa hapa. Haiwezekani bwana Abduli ni mtu mzima, ni mtu ambaye anajitambua na aachi tu stories ziendelee ziendelee bila hata yeye kutoka hadharani kukanusha na vitu vingine kama hivyo au kuwachukulia hatua na nini. Huenda yeye mwenyewe ndo ameamua kutengeneza hiyo story. Wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye tamthilia ya Kombolela? Lakini pia usiache kusubscribe. Bye bye.